This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuongea kuhusu maombi ya ukombozi, prayer of deliverance. It is very important. Maombi ya ukombozi. Ndio tunaweza kuwa tunajua maombi, but maybe today it will come in a different way so that tukaweza kupokea yale ambayo Bwana anahitaji tuweze kupokea. Kwanza kabisa nataka kusoma neno katika Isaya 49 mstari wake wa kuanzia 24 hadi mstari wa 26. Isaiah 49 verse 24 to verse 26. Biblia inasema hivi: Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Mstari wa 25, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Mstari wa 26, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako, na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Hilo ndilo neno la Bwana, na Bwana anatuonyesha hapo ya kwamba ni mapenzi yake wewe na mimi tuweze kukombolewa. It is the will of God. Wewe na mimi tuweze kuwekwa huru. Hiyo ndiyo mapenzi yake kwetu sisi, na sio sisi peke yake, even to be set free including our children. Hiyo ndiyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Anauliza wafungwa waliofungwa kihalali wanaweza okolewa, wanaweza funguliwa? Na yeye mwenyewe anajibu. This is God speaking through Isaiah. Yeye mwenyewe anajibu, anasema ndio, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. Ni nani huyu aliye hodari? This verse talks about the devil. Nazungumzia kuhusu shetani. Sometimes ni vizuri kuweza kuelewa who is the enemy. Maana yeye kabla Yesu akuje alikuwa na ufunguo wa kifo na mauti. Wanadamu wote from Adam mpaka wakati Yesu alipokufa na akafufuka, before he died and rose again, walikuwa chini ya uweza wake Ibilisi Shetani. Only that kuna wale walikuwa upande mzuri wakingojea Yesu aje, lakini kuna wale walikuwa upande wa mateso. How do we know? We see it from the book of Luke, mahali Yesu alizungumzia kuhusu yule tajiri na Lazaro. Wakati alisema ya kwamba tajiri alipokufa alienda kuzimu, na Lazaro alipokufa alibebwa na malaika hadi kifuani mwa Ibrahimu. Na Abrahamu mwenyewe anazungumza akisema, sisi hatuwezi kuja kwako na walio kwenyu hawezi kuja kwetu. So it shows us they were waiting. Na ili kuthibitisha ya kwamba walikuwa wanangojea, wakati Yesu alikufa, Biblia inasema miamba ilipasuka, the rocks they were shaken, they split up, makaburi ikafunguka na wateule wakafunguliwa, wakina Abraham na wale wengine wote waliokuwa wakimngojea Mungu, wakingojea Yesu, wakafunguliwa. So until then, Ibilisi alikuwa na ufunguo. When did he get that? Ni wakati alipomdanganya Adamu na Eva. He got it.
Lakini nashukuru Yesu na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mzuri. Sasa wakati Mungu anauliza hii, he knew hii ni wakati Yesu hajarudi. He's not yet come. I mean, Yesu hakuwa amekuja around many years, hundreds of years. Isaiah alitabiri hundreds of years kabla Yesu hajakuja. Kwa hivyo Mungu mwenyewe akatoa unabii. This is a prophecy ya kwamba mateka wa aliye mkuu watafunguliwa, they have to go free. Na alikuwa anaona, anapiga darubini, anasema wakati wa Yesu they got to go free. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja na alikuwa alipe gharama yote pale msalabani. Kwa hivyo siku ya leo tunajivunia ile Yesu alitenda pale msalabani. And when we appropriate it in our lives, tunaingia katika kufunguliwa. Na sio sisi peke yetu. Biblia inasema hata wana wako, your children, do not allow your children to be in bondage. Usikubali. Usikubali. There is a key ambayo we are going to learn today, na ninayoita prayer of deliverance. Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba ni mapenzi ya Mungu uweze kuwekwa huru in whichever area, in whichever area, iwe ni kiroho, iwe ni kuonekana, iwe ni familia, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni huduma. It is the will of God iweze kuwa huru, kwa sababu Yesu alilipa gharama 100 kwa 100. And to prove it, pale msalabani, kabla hajakufa, alingojea dhambi zote zije juu yake, na ndipo akasema yote yamekwisha, it is finished. Kwa hivyo deni imelipwa, it is finished. And that's where we get deliverance. Na kwa hivyo nataka kukueleza ya kwamba you don't need to be a captive again. Na kama wewe ni mzazi kama mimi, I will never allow my children to be captives. I will do all I can kama mzazi. I will pray like never before. I will fast for them. Hawastahili kufunga kama mimi, kwa sababu mimi ndio mzazi. If your children are fasting more than you, sasa wewe, sisemi wasifast, it's okay. Mungu atawazungumzia. But you have the key. I always wonder, mzazi anaachilia mtoto anasema wewe kwisha, hata sikutaki. Let me tell you, huyo mtoto ama hao watoto, they are suffering kwa sababu ya mtu ambaye hakufanya assignment yake, na mmoja wa hao watu ni wewe mzazi. So you can't blame your children. There is a key. Na uzuri nazungumzia leo, kuna funguo ya kuwafungua. We got to take our responsibility. So Jesus paid it. He made sure everything was paid. Katika waraka wa Yohana, in the book of First John, katika Agano Jipya, waraka wa Yohana wa kwanza 3:8, Biblia inazungumzia kabisa vizuri ya kwamba Yesu alikuja kuangamiza kazi za muovu. Biblia inasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kiingereza inasema to destroy, kuangamiza. The best word there should be kuangamiza. Kuangamiza, to destroy. Kiingereza inasema to destroy. Kwa hivyo Yesu alikuja kuangamiza kazi za muovu shetani. Why? Tuwe huru, freedom, to be delivered. It has been paid. Huyu ni Yohana aliyekuwa analalia kifua ya Yesu. So he knows what he's talking about. Na ili kuthibitisha hiyo, huyu jamaa walijaribu kumchoma na mafuta, mafuta hii kumteketeza. Walijaribu kumpeleka Patmos, Patmos haikumwangamiza. In fact, walifanya vizuri kumpeleka Patmos ndio apate neno la ufunuo.
That is where he wrote Revelation. Nataka kusema hivi, the devil may plan so evil against you, lakini katika hiyo ubaya ndio Mungu anakuandaa. Biblia inasema God changes curses into a blessing. So huyu Yohana ndiye alikuwa na ufunuo, anasema Yesu alidhihirishwa ili kuangamiza kazi za muovu Shetani. It means sisi lazima tuingie katika freedom yetu pamoja na nyumba zetu. Don't leave behind your house. Kama ni mume wako, mke wako na watoto wako and the generations to come, wewe una funguo kwa sababu Yesu alilipa. Whatever you pray rightfully, wanaingia katika their liberty and freedom. Whatever you pray rightfully for your business, kuwa na ufahamu wa maombi ya ukombozi, inaingia katika hali ya ufanisi ili kumtukuza Mwenyezi Mungu. So John knew it. Alijua kwa sababu they tested it. Ye mwenyewe he tested it. You can imagine kuwekwa katika mtungi ya mafuta inachemka na hata ngozi haikubadilika. He tested it. Na Mungu hata alianza kutuonyesha katika Agano la Kale. Shadrach, Meshach na Abednego, they were thrown in the fire. They were never burned. That was deliverance. Na imagine walifanya wakati huo kupitia damu za ng'ombe na mbuzi. How much more sasa kwa damu ya Yesu. This is a challenge. It is a challenge to us. Mtu kama Danieli, midomo ya simba ilinyamazishwa. They were silenced. Na alifanya hiyo katika Agano la Kale kwa damu na ng'ombe, damu za ng'ombe na mbuzi. And it worked for them. Kwa sababu ile inasema hiyo damu ilikuwa inafunika dhambi and God would walk with them. How much more now? Damu ya Yesu ambayo inaondoa. I'm just trying to say this. We need to pay the cost. Sacrifice. Lazima ujitolee katika maombi so that your descendants can inherit. Na hata ili we mwenyewe uingie. So huyu Yohana akiandika ya kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa kuziangamiza kazi za Ibilisi, yeye alikuwa ameiona katika maisha yake. It was a real issue. Kwa hivyo kutokana na hiyo, it is settled. Mungu amekuja, Yesu alikuja na Roho Mtakatifu yuko sasa ili kuangamiza hizo kazi za muovu shetani. Na hizo kazi zikiangamizwa, we normally enter our rest. There are two types of issues we deal with when addressing deliverance. Kuna mambo aina mbili tunayo kumbana nayo wakati ambapo tunahusisha ama tunazungumzia mambo ya ukombozi. Kuna mambo ya mtu binafsi, personal, yale ambayo umepitia we mwenyewe na ikafungua mlango ili uingie katika umateka. That is personal. Lakini kuna mambo ambayo inayofuata familia, tunayoita mambo ya vizazi, generational, inayofuata bloodline. So those are two things that we need to understand. Mambo ya mtu binafsi, an individual, that requires personal prayer. Ile mambo umepitia na Roho akufunulia kuambia hii ni yako, basi hiyo inahitaji tu maombi ya kusema Baba nisamehe. It's about personal prayer. Baba nisamehe, niondolee. And that one tunajua kwa sababu tulipookoka hiyo ni maombi tulifunzwa. Yesu Kristo ingia ndani yangu, nisamehe dhambi, na inatendeka spiritually, it happens. Kwa hivyo that one you don't have a problem with it. Hiyo tunaelewa. Lakini inapohusisha deliverance, in many ways hiyo inakuwa ni generational issues, mambo inayofuata vizazi ama mambo inayofuata familia. Kwa hivyo kama ni mambo ya generational, hiyo inahitaji maombi ya kujihusisha. It requires A prayer of identification to handle that. Niseme kwa ufupi hivi. Ukiona when you pray for an issue and it doesn't go, ukiombea jambo na haliendi, unaomba na haliendi, then it could be generational. Ukiombea jambo na halirespond, huenda ikawa hilo ni jambo ambalo linafuata vizazi ama linafuata bloodline. Wacha nipeane mfano hapa ndio uweze kuona, kwa sababu this is very crucial. Maana nimekutana na watu na hata mi mwenyewe kuna mambo nilikuwa nikiombea kabla sijajua this, hiyo mambo iendi, ninashindwa. Na si Yesu alisema tuna nguvu, tuna mamlaka, eh? Hata alisema utang'oa huu mlima na uwe, kumaanisha issues that you are handling kwa imani zitaenda, lakini unakuta ingine haiendi, eh? Haiendi. Kama for example in the Old Testament, katika Agano la Kale, Samueli wa pili, Second Samuel, mlango wa 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza hadi 9 inasema hivi: kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Imesema miaka 3, naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema ni kwa ajili ya Sauli. And remember, Sauli alikuwa amekufa. He was already dead. Na rafiki ya Daudi pia Jonathani was dead na ndugu zake. Ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wa wana wa Israeli, ila ni wa wana wa masalio ya Waamori na wana wa Israeli. Walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Gibeonites ni wale walijidanganya, wadanganya Joshua ati wametoka mbali, na Joshua na wale princes wa Israeli wakafanya agano nao ya kwamba hawatawaua. So immediately waliposonga kidogo wakakuta kumbe ni hawa tu watu wako hapa. Wakaambia, what have you done to us? Wakasema, hapana, sisi tulijua mna Mungu na mtatuua, afadhali mtufanye kuwa watumishi wenyu. So the covenant stood. Sasa wakati Sauli anakuja kuwa mfalme, me I always wonder, aliacha kichwa cha mfalme Agagi para amalizane na yeye. Sasa Wagibeoni waliokuwa na agano na Waisraeli ndio anawaangamiza. And because of that kukawa na njaa. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mupate kuubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayowatendea nyinyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na atutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatandika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawaleta, nitawatoa. Lakini mfalme akamficha Mefiboshethi. Kwa nini alimficha Mefiboshethi? Kumbuka alikuwa na agano na Jonathani baba yake, mwana wa Yonathani mwana wa Sauli, kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatoa hao wana wawili wa Rispa binti ya Aya aliyomzalia Sauli, Amoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti ya Sauli aliyemzalia Adrieli mwana wa Bizaeli.
Mwemeloni, akawatoa mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7 pamoja, wakauawa siku ya za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. So the rain came back. Mimi sitaki kuenda kwa hao waliokufa, lakini you are seeing problem ambayo ilikuwa hapo. Daudi ameomba kwa miaka ngapi? 3. And there's nothing. Njaa. Mpaka Mungu alipomwambia kuna mlango uliofunguliwa na Sauli. Na kwa sababu alikuwa ni mfalme, I want you to get this. Kwa sababu alikuwa ni mfalme, so it affected the whole of Israel. Generational. Daudi alikuwa anasikia Mungu na Mungu alikuwa anajibu maombi yake. But you can see hapa the famine was due to Saul who killed Gibeonites, na ikawa ni generational. Kwa hivyo hiyo ndio suluhisho ilikuwa wakati huo, hakukuwa na lingine, and the rain came. Sasa nataka kusema hivi, kama hatutadili nayo katika hali ya kuelewa, hii ni jambo linalofuata bloodline. Maombi ya kusema ninatubu, it doesn't bring deliverance. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli alielewa hiyo. Biblia inatuambia katika kitabu cha Danieli ya kwamba aliposoma chuo cha Jeremiah akaelewa walikuwa wakue huko Babeli kwa muda wa miaka 70 na wafunguliwe. That is when the Holy Spirit, wakati ule wa zamani, Roho wa Mungu alikuwa anashuka juu. Ukisoma historia ya Daudi na historia ya Sauli, Biblia inasema wakati Daudi alianointiwa, Roho wa Mungu aliacha Sauli akaja juu ya Daudi. Kwa hivyo sasa Roho wa Mungu akiwa juu ya Danieli, because Danieli alikuwa ni nabii, na wakati Roho wa Mungu alikuwa anakuja juu yao, walikuwa wanaona maono ama usiku wanaota ndoto. That's how God speaks to prophets in most of the time. So katika ile hali ya kusoma chuo cha Jeremiah, katika hiyo hiyo mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Usero wa uzao wa Amedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakalidayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. So he understood. Na katika hiyo sio tu kuelewa miaka 70, alielewa kwa nini walikuwa katika umateka. Na akaelewa ya kwamba baba yake mkuu ambaye alikuwa ni mfalme Hezekia, if you read in Isaiah 38 utaelewa, na katika Chronicles na katika Kings utaona huyu jamaa alikuwa amegonjeka. Neno la Bwana likakuja kupitia nabii Isaia, kamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa na utapona. Lakini Hezekia alijua jambo moja, ukimulilia Mungu ni wa haki, atasikia sauti. Kwa hivyo he turned katika ukuta na akamulilia Mungu, naye Mungu akasikia. Kwa hivyo kabla Isaya atoke katika palace, alikuwa ametoka katika courtyard, akaambiwa go back, mwambie nimeona machozi yako, nimesikia kilio chako, na kwa hivyo nitakuponya, Na huu mji nitaulinda na nitakuongezea miaka 15. That is our God. Ukitubu Mungu ni mwaminifu, he forgives us.
Sasa the Babylonians came. Walipokuja, walikuja kumfurahia vile Mungu amewaponya. Lakini ukisoma, kama wewe ni msomaji wa Biblia yako, utaona Biblia inasema mambo ya Wababeloni, Mungu aliacha mfalme Hezekia kutesti moyo wake. Na kwa sababu ya hiyo aliwaonyesha mpaka silaha zake. Aliwaonyesha adui silaha zake. And that one was not good for God. Na pia ni kama hakuinua Bwana. I don't know, it's like kulikuwa na pride, kitu kama hiyo. Because Biblia inasema he left him to test his heart. Na mtihani akaanguka. Na ili kuona mtihani alianguka, immediately Mungu alimtumia nabii akamwambia itakuja kuwa wana wa ufalme na Yerusalemu wataenda mateka Babeli kwa hawa ambao umewaonyesha. Wakati mwingine ukija maombi, hapana ambia watu unakuja maombi ya kufunga. Hiyo ni siri yako na Mungu. Kuna mambo mengine you don't expose them. Huh? So that is it. Kwa hivyo Danieli akaelewa hii ni mambo generational, si mambo ya kuomba maombi ya mtu binafsi. It will not work. Kwa sababu that was bondage and they needed deliverance. Kwa hivyo katika hiyo hali, Roho wa Mungu alipomjia akamsaidia kuomba maombi ambayo is a typology that we need to pray when you are dealing with the generational mambo ili tuingie katika ukombozi. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Then walikuwa wanavaa magunia na walikuwa wanajipaka majivu. Lakini leo hii in the New Testament Yesu alisema ingia katika chumba chako, wewe oga, jipake mafuta, vaa nguo yako mzuri, ingia katika nyumba yako, chumba chako cha siri, omba. That is the New Testament. Akaomba. So what did he do? Angalia mstari wa 5. Alisema hivi, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. He is repenting on behalf. Anatubu kwa niaba ya nyumba ya baba yake na kwa niaba ya Waisraeli wote. He was repenting on behalf of them. Katika Nehemia 1, Nehemia chapter 1, kuanzia mstari wa 5, inasema, nikasema na kusihi, e Bwana Mungu wa mbingu, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake na hao wampendao na kuzishika amri zake, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya, that we did, tulizozifanya juu yako, naam mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Alijua kwa nini walikuwa umateka, kwa sababu ya mambo yaliyofanywa hata wengine kabla hawajazaliwa. Wakati mfalme Hezekia anafanya maovu, nadhania Danieli hakuwa amezaliwa. Na maybe kama alikuwa amezaliwa alikuwa mdogo sana.
Lakini hebu ona, 70 years. 70 years. Walikaa huko 70 years. Kwa hivyo mwaka wa 70 ndio Danieli anaomba. Sijui alikuwa na miaka mingapi. They understood. Walielewa. Hata Ezra aliomba hivyo. Ukiombea jambo na unaona libadiliki, geuza maombi, anza kuomba ni kama familia yote iko mbele za Mungu. Tunaomba utusamehe. That is a prayer that is going to deal na hiyo misingi na mizizi. Could it be ndio umekuwa ukikosea? Kwa sababu tunaona hawa walielewa. Walielewa na wakatubu kwa niaba yao na nyumba za baba zao na Waisraeli. Wakati Danieli alitubu hiyo maombi, alipotubu generation identification of prayer, immediately kulikuja mfalme mgeni Cyrus. Na Mungu alikuwa ametoa unabii katika Isaiah 45 many years back, alikuwa ametoa unabii ya kuwa Koreshi ni masihi wangu, atawafungulia watu wangu. Wakati Danieli aliomba hiyo maombi, immediately there was a shift katika ulimwengu wa kiroho, na ufalme wa Babeli ukaangamia. Cyrus akaingia. And it was godly because hakung'eng'ana. Cyrus hakung'eng'ana. In fact, alikuta Wababeloni wamelewa mpaka wale walikuwa wanalinda mlango ya kuingia katika the city of Babylon. Walikuwa wamelewa. Walikuwa wamelewa. Kwa hivyo milango ilikuwa imefunguliwa. Aliingia na kuteka nyara. It was so easy. Lakini ilikuwa ni makusudi ya Mungu kujibu maombi ambayo jamaa ameomba. Na immediately alipoingia katika ufalme akatoa decree, Waisraeli wote warudi kwao. Mimi nataka kukuambia kuna adui ambaye analeta mashtaka kwa sababu yako na nyumba za baba zetu. Kama hutaomba hii maombi, mashtaka bado yanasimama. Na kwa hiyo Mungu ni wa haki, so long as their evidence is there, inampa shetani haki ya kuendelea kuattack. You know, I get amused. Unasikia mtu anasema, mimi nimeokoka, ninaenda mbinguni perpendicular, mimi sijui mambo ya horizontal. Sikia, hiyo inaitwa ujinga ya kiroho. Foolishness, spiritual foolishness. Kwa sababu lazima uombe ile mambo your cousins wamefanya. Lazima ulete mbele za Mungu ile mambo ambayo mababu walifanya. Kama sio hivyo, hiyo perpendicular yako itakuwa hivi. Zamani tukiwa wadogo hakukuwa na madoli. Hakukuwa na madoli. Kwa hivyo sisi hatukupewa doli za kucheza nazo. Sisi tulikuwa tunacheza na live animals, live animals. Tulikuwa tunashika bito. Sasa bito Kiswahili ni nini? Bito. Kuna mdudu aina fulani anaitwa bito. Tulikuwa tunamshika, tunamfunga na kamba mguu moja. Unajua anakuwa na miguu sita. Tunamfunga na mguu moja. Alafu hiyo kamba ni karefu kiasi kama kutoka hapa mpaka pale kwa ile kiti. So bito unaiachilia. Ukishaiachilia unasikia, huyu jamaa hakuniua. Inapaa. Inaenda tu, itaenda urefu wa ule kamba. Ikifikiria sasa imeenda, unaambia come back here. And that's it. That's it. Hivyo ndio inatendeka. Unaweza enda mkutano revival mzuri sana. Kuna mama mmoja alikuwa anaenda revival, akienda anajazwa. Anajazwa hiyo wiki hata atakuwa anaamka saa 9 kuomba. Ametoka mikutano ya revival, amekutana na nguvu za Mungu. And it is true, Mungu amemguza, yes. Lakini baada tu ya mwezi moja hivi, Hiyo moto kwisha. Why? Kwa sababu bado kuna legal accusation ya kusema huyu alizaliwa na mababu na mababu walikuwa na maagano na mimi ya pombe. Kwa hivyo walikuwa wanalewa mpaka saa 6 usiku, na kwa ikienda kulala wanaamuka saa 4 ya mchana. Kwa hivyo huyu hana right ya kuamuka saa 9. Hiyo haijavunjwa, na kwa hivyo nitakuwa naleta usingizi hata kuwa naamuka saa 9. Sasa you don't wake up kuomba asubuhi mapema. There's a legal accusation. Mababu walifungulia mlango. Wewe hujaleta hiyo. Wewe unasema tu nimeokoka, mimi hata sitaki kujua mambo yao. Sikia, lazima ujue mambo yao. Kile wanafanya, it is affecting, can be pinned on you. Si tumeona mambo ya Gibeonites. Ni nani aliua wa Gibeoni? Sauli. Ni nani wanakuja kuangamizwa? Wajukuu. So that should ring in our minds. Lazima tujue. Huyu alipoomba hivyo kwa sababu alijua na aka-identify vizuri sana, akasema tumetenda dhambi, na akatubu mpaka hiyo kiburi ya babu yake King Hezekiah. Akatubu mpaka hiyo ignorance, carelessness and negligence ya kufanya watu waone silaha zake. You don't show your enemy your arsenal. You don't. Akaambia Mungu utusamehe. Na kutoka hapo hakukuwa na legal accusation. Shetani hangesema lazima hawa Waisraeli waendelee kukaa Babyloni. Wakafunguliwa. Nehemia alipoomba akapewa ruhusa ya kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu because of praying this prayer. Kwa sababu adui, if you don't, it's important for us to know the legal accusations. So, ninarudia kusema hivi. Without identification or repentance, hakutakuwa na freedom. Kwa sababu kuna mashtaka ambayo ni halali, ambayo haijaondolewa kwa damu ya Yesu, ambayo adui anatumia. You see, katika Ufunuo 12, the book of Revelation chapter 12, Biblia inasema hivi, Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, na hao hawakuwashinda, yaani joka hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Huyo ndiyo mshtaki. Akiwa na mashtaka atakushtaki mbele za Mungu. Na ndiyo sababu yaliyotendwa lazima tuya-address. Kama vile huyu jamaa anaitwa Danieli, Nehemia, hata Ezra alipo address alitubu kuondoa mashtaka. Na hivyo ndivyo tutakapoingia katika ukombozi ama katika uponyaji ama katika ushindi wa maeneo ambayo tumekuwa tukitafuta kuweza kushinda. If there is an issue in your life ambayo umekuwa ukiombea na haiendi, try it generational. Utaona. It has to go. It has to go. Let me give now life evidences. Uone maombi unaweza omba na umark time miaka mingi sana. Na ukicheza you can even die kama ni mambo serious bila kupokea. Kuna mama mmoja aligonjeka na mtoto wake akawa ameokoka na anajua Mungu anaponya. Kwa hivyo akaja kutuuliza, we were a group, kikundi cha ministry, kwenda kuomba na mama yake. Tulipoenda kuomba maombi, There's nothing that happened. Na mimi nilipoona hivyo, by that time Mungu alikuwa ameanza kunifunza mambo ya kudeal na generational. So by that time tulipoomba na hakupona, nikajua hapa kuko zaidi ya ile tunayoona. Nikaambiwa, msichana, don't worry, Mungu atatenda. Lakini tutaomba, Mungu atatueleza the way forward. So the way forward was this. Mama ya mama yake, grandmother alipokuja, ndio Mungu akahimiza ya kwamba huyu msichana aende aulize grandmother vile waliishi na mama yake. Na alipomuuliza grandmother, ndio akamwambia mambo ambayo kumbe ndio ilikuwa sababu ya huyu mama yake kuwa attacked, na pia ndio ilikuwa sababu hata ya yeye kuwa attacked. Na grandmother alikuwa ameenda kwa mchawi akalipa pesa ili jirani auawe, kwa sababu jirani walikuwa wamekosana. Na kweli jirani aliuawa, nguvu za giza zilimuingia zikamuua, innocent blood. Kwa hivyo grandmother had shed innocent blood. Na kupitia hiyo, that was a legal accusation ya kuweza kufanya mama ya msichana kugonjeka magonjwa ambayo walienda hospitali nyingi na haponi, wakatumia pesa zote zikaisha, mpaka mume wake akamtoroka. Leave alone that, huyu mama alikuwa na kijana ambaye alikuwa university, alikuwa sijui last year, final year amalize, lakini akiwa nyumbani holiday, alikuwa amepanda kwa gari, accident happened, akaanguka na akakufa. Unaona ile innocent blood, damu ikishamwagwa inaitia damu. Naye msichana alizaliwa vizuri, lakini akapigwa na polio. Still the same, same, same. Na kwa sababu ya innocent blood, huyu msichana alipofanya mtihani akamiss na pointi moja ya kuingia university. Sasa yeye ni kiwete na amemiss point moja kuingia university. Yaani shida baada ya shida. Anyhow, Mungu akasema grandmother akitubu hiyo dhambi nitaponya huyu. So nikamwambia dada, shida sio hata mama yako. Shida ni grandmother. Ile mambo alikuambia ndio shida ilifungua mlango. She needs to repent and we need to repent. So we dealt with it na Mungu akaponya mama yake. The mother got healed. We never struggled again. I mean, the mother got healed. Mtu ambaye alikuwa skeleton akarudishiwa mwili wake. Huyu msichana Mungu akaintervene, akapata barua ya kwenda kufanya kosi ya banking and finance. Leo hii yeye ni she works in a bank na anaendesha gari special vehicle kwa sababu miguu ni paralyzed, anaendesha special vehicle. Yeye ana mambo yake. Nyumba yao ikapona, mama akapona, akawa mwinjilisti house to house, anahubiria watu. Ndugu yake ndoa yake ikapona, ng'ombe zikarudi. Until you bring identification repentance. Na hii ni kitu kama imefichika. Usipoomba hii, hauna mamlaka ya kuvunja hiyo mambo. Na ukiiguza, hit back. Kuna watu washaenda katika mlima, wameomba siku 20, 21, kutoka huko wakirudi nyumbani wanagonjeka karibu wakufe, kwa sababu waliguza mambo lakini hawakutoa legal accusation. Na kwa hivyo shetani ana hasira, na kwa sababu ana haki atakugonga. Lakini leo you have understood yale mambo ambayo yamekuwa sugu, could it be ni generational? Na kama vile Biblia imesema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ni hiyo damu peke yake ya Kristo Yesu, nothing else. Nimeshasikia wengine wakisema nilienda kwa mtumishi wa Mungu akasema nilete ng'ombe na tukachinja na akamwaga mwaga damu. Huyo sio mtumishi wa Mungu. It is as simple as that. Leo hii ni damu ya Yesu peke yake. Peke yake. Wale wanatuambia turudi katika miungu ya makabila, hiyo ni njia ya kupotoka, kupotea. It's only the blood of Jesus. Walimshinda. Biblia imesema vizuri sana. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo na kwa ushuhuda wa vinywa vyao. Kwa hivyo unastahili kuwa umeokoka.
You got to get saved. Na tuwezi changanya. Hapana. Hata kama ndio najua kuna Mungu, Mungu anasema, I mean God knows everything. Atasema hii na hii ilitendeka. So how do you approach it? Hatutaenda kama ile Biblia ya kale tumeona wa Gibeonites, nimewaambia that was then. Hatuwezi uliza Mungu kwa nini Mungu ulikubali wa Gibeoni wauawe. Sikia, hii mili yetu na tukiwa tumeokoka kuna mambo we cannot accommodate ya kiungu. Mungu ana downloadigi tu kwetu, ama tuna download ile tunaweza fanya nini? Accommodate. Hiyo tutajua tukifika wapi? Mbinguni. Kwa hivyo usiseme na si imesemekana katika Agano la Kale huyo mtu aliuawa. Waliuawa sijui wana saba wa Sauli. Sasa please don't dwell on that. Sasa tuko Agano Jipya. Sisemi ati ya kwamba ati we throw away the Agano la Kale, but now we are in the new tunafanya mambo. Yesu alifanyaje mambo yake? Alisema hii ndiyo damu yangu inayomwagika kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Damu ya Yesu. That is it. That is the only thing we use. Haya, niseme hivi, hata ukitoa dhabihu kubwa namna gani, kama hujalete toba na umelete toba vizuri, it will not work for you. Kwa hivyo ni responsibility yetu sisi wahubiri tuweze kuelekeza watu kulingana na neno la Mungu. First things first. Kutubu. Na kutubu umeona kuna njia mbili, personal and identificational. Identification hiyo ndio inaguzia real deliverance. Na siri ni hii. Ona, Daniel alisema mimi na nyumba ya baba yangu. Anaposema mimi, sio ni personal. Na nyumba ya baba yangu, amemerge inaingia. So wakati unaomba identification, even personal is there. Kwa hivyo it's always good kuomba maombi ya kujihusisha. Kwa maana the truth of the matter is this. Hakuna mtu msingi wake ni mzuri. Wengine wetu sisi hapa ndio mazao ya kwanza wokovu katika nyumba za baba zetu. Our immediate parents hawajaokoka. Kwa hivyo unaona ile keheri umebeba ambayo you need to deal with it. So identificational repentance, that is the secret ili uweze kufunguliwa. Hallelujah. So Daniel did that. Nehemiah alifanya hiyo ili kuondoa mashtaka katika koti ya mbinguni. We start from the court of heaven. Usipoanzia huko, wewe umebaki kushindwa milele na milele. Yet ushindi ni wako. We start from there kwa kuambia Mungu tumekuja. Hata kama unaonekana wewe ni peke yako. Si Danieli aliomba hiyo maombi akiwa peke yake? Hata tuambie ati waliomba na kina Meshach, Shadrach na Abednego. He prayed it alone. Lakini alipokuwa anaomba aliambia Mungu tumetenda dhambi. It's as if all the Jews walikuwa mbele ya koti ya mbinguni. And that is the mindset. Unapokuja mbele za Mungu, unakuja ni kama the whole clan ambayo umetoka imesimama mbele za Mungu. Watu, unajua unaposema hivyo, si ni watu hata waliokufa hawatasamehewa kama hawajaokoka. Unaomba hivyo ndio ukuwe na mamlaka ya kuvunja hiyo mambo. If you don't identify, huwezi vunja hiyo mambo. Na hata Yesu alitupatia mfano mzuri sana. Yesu hakuja yule Yesu tunayejua. Unajua Yesu kabla akuje, ukisoma katika Injili ya Yohana chapter 1 verse 1 inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo Jesus was called the Word of God. Na inaendelea kusema, ikasema alizaliwa. Kwa hivyo alipewa mwili wa mwanadamu. Kwa nini alipewa mwili wa mwanadamu? To identify. Maana Biblia inasema the soul that sinneth shall die. Nafsi itendayo dhambi itafanya nini? Ilibidi lazima apewe mwili wa mwanadamu. Ndio sasa ili afanya dhambi lini? Unajua Yesu hakufanya dhambi. Akiwa pale msalabani dhambi zote zilikuja juu ya God allowed all the sins of the world ikakuja juu yake. No wonder unaona kulikuwa na giza masaa mangapi? Matatu. Na ili ujue dhambi zilikuwa zimekuja juu yake, alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umenia? Yeah, because God, they don't walk with the sin. Sasa ilibidi apewe mwili. Maana Biblia inasema the soul that sinneth shall die.
Kwa hivyo ali-identify, alijihusisha, alivaa mwili wa mwanadamu ndio atuokoe, na akawa na mamlaka hapa duniani. Kwa sababu hapa duniani ni nani aliye na mamlaka? Ni yule amezaliwa na mwanadamu, huyo ndio ana mamlaka hapa. So wewe na mimi. Kwa hivyo ilibidi lazima angezaliwa. Unaona hiyo wisdom ya Mungu? Lazima angezaliwa. That is the only people who are born are the ones who have authority. No wonder alisema wale walitangulia ni wezi, ni wanyang'anyi. What was he referring to? Ibilisi, shetani na malaika wake. Kwa sababu they are or they were controlling this world katika hali ya kuiba mamlaka. Waliiba, hawakuipata halali, lakini Yesu came through the right way. Bwana asifiwe. Sasa wewe unaomba hii maombi ukitubu dhambi za nyumba ya baba yako na nyumba ya mama yako, ndio upate mamlaka ya kuvunja hiyo magonjwa, laana, umaskini, name it, na itavunjika. Hallelujah. I believe tumeweza kushika jambo, si ndio? Sasa leo tunadili na mambo mawili. I want us to deal with two things. Pombe, alcohol. Muda sina wa kuelezea. Pamoja na wizi, kuiba. Kwa sababu tumetoka hizo familia. Huh? Kuiba. Mimi nakumbuka mahali tulikuwa tunakaa kwa shamba la mzungu, kuiba ilikuwa ni kawaida. Tulikuwa tunatumwa na wazazi kwenda kuiba ngano ya mzungu. So, na tunaambiwa mtu anakulaga mahali anafanya kazi. Umeshasikia msemo kama huo? Yes, wizi. Haya, pombe, mimi sijui ni Mwafrika mgani ambaye hajatoka msingi wa pombe. Kwa sababu pombe is sacred. Katika Kiafrika, pombe is sacred. Katika sherehe zote zitamalizika kukiwa na nini? Na pombe. Kwa hivyo madhabahu ya pombe imeinuliwa katika misingi ambayo tumetoka. Na ndio sababu kuna hiyo mashida. So we are going to deal with those two things. Nimesema pombe kwa sababu pombe imeharibu familia. Na lazima sasa tuombe generational ndio tuweze kuvunja hiyo madhabahu. Wizi pia na unyang'anyi, hiyo ni mambo ambayo imekuwa katika makabila yote ya Kiafrika. Ukisoma historia utakuta makabila kama hapa Kenya, tuna makabila mengi sana. Miaka kabla mzungu hajakuja, hiyo makabila ilikuwa inapigana vita day and night. Kwa nini walikuwa wanapigana vita? Kwa sababu ya mashamba na ng'ombe, mifugo. It was there. It was there. Shetani alikuwa ameinua hiyo mambo. Na sasa mashamba mengine ambayo tunayokaa ndani yake ni ya kunyang'anya watu wengine. Kuna makabila wanasema, oh, sisi tumesukumwa sana. Sita mention hiyo kabila hapa nchini kwetu. Wanasema tumesukumwa sana, na ukisoma historia inasema hao ndio walikuwa wanaua makabila mengine ili walishe mifugo zao. Na kwa sababu ya hiyo mchanga wa Kenya umereject wengi sana. There is a place huwezi wapata, utasikia tu jina peke yake. Hiyo litakwambia hao watu walikuwa huku. And no one of them is there. Ni makabila mengi. They shed a lot of innocent blood. Kwa hivyo hii mambo ya wizi na unyang'anyi lazima tulete toba mbele za Mungu. We got to bring it before God. Otherwise, na Mungu naye ametupatia hiyo leeway kupitia haya maombi, kwa sababu damu yake ni mzuri sana. It brings an end kwa hii mambo. Na tutaanza kuona kufunguliwa. Hallelujah. Nataka tusimame ili tuweze kuingia katika maombi. Ninaamini tumeelewa. Na kama wewe ni mchungaji kama hii, Mungu angekusaidia kushika hii, utasaidia sana kanisa la Yesu. Kwa sababu kuna mambo haiwezi enda unless you are deal with it katika mambo ya identificational repentance. Kufunga milango ambayo ilifunguliwa kabla hatujazaliwa ama tukiwa tumezaliwa.
Hii mambo inatuhusu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba tunapoenda kuomba, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa huruma. Mungu ni wa huruma na Mungu anarejesha. Hebu tufungue vinywa vyetu tuambie Bwana ni asanti kwa ajili ya neno lake. Father, in the name of Jesus, nasema ni asante ewe Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu unayerejesha. Wewe ni Mungu unayeinua. Wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu unayesamehe dhambi, makosa, maovu. Tukikuita katika moyo safi, sincerity, wewe unatutendea ewe Bwana. Kwa hivyo tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda. Wewe ni Mungu unayerejesha. Wakati Danieli aliomba, wakati Nehemia aliomba, hata kina Ezra, Baba uliwakumbuka na ukatenda ewe Bwana. Maana waliomba kwa niaba ya nyumba za baba zao na kwa niaba ya nchi yote ya Israeli, na Mungu Baba ulitenda. Na hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo katika nchi yetu Bwana, katika familia ambazo tumetoka ewe Mungu, katika maeneo ambayo tumetoka, ikiwa tutaomba kama vile hawa wapendwa waliomba ewe Bwana na kuweza kutangaza damu yako, bado kuna tumaini na utaleta mabadiliko katika maisha yetu, jamii zetu, katika nchi yetu, katika koo ambazo tumetoka, katika maeneo yote ambayo tumetoka Bwana, hata katika nchi yetu ya Kenya. Ikiwa uliwakumbuka Wayahudi kwa maombi ya watu wachache, ninaamini na sisi tukiomba katika moyo safi, Baba Mungu, hata Kenya inabadilika, inaingia katika makusudi ya Mungu. Tunasema ni asante Bwana. Hatutalaumu tena wale waliotangulia, hatutalaumu wale ambao walifungua milango, kwa sababu kuna suluhisho. Tunatumia damu yako ili ya kwamba kulewe na uponyaji, kuwe na uponyaji mkubwa Bwana. Oh, tunasema ni asante. Asante kwa ufahamu wa neno lako. Asante kwa hiyo siri Bwana, ya kwamba tunaweza simama kwa niaba ya nyumba za baba zetu na kuweza kufunga hiyo milango, na hiyo milango ikafungika kabisa, na ya kwamba tukapata uponyaji, tukapata urejesho, ukombozi na hata kuinuliwa. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante Bwana. Lord, we thank you. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante kwa sababu ya fadhili zako. Fadhili zako ni mpya kila siku ya maisha yetu. Lord, we thank you. Asante Bwana. Oh, hallelujah. We thank you, Lord. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Hebu tangaza damu ya Yesu juu ya maisha yako, familia yako, na nyumba ya baba yako na nyumba ya mama yako, na pia katika bloodline ambayo umetoka. Father, in the name of Jesus, natangaza damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu na generations ambazo tumetoka. Baba, natangaza damu ya Yesu, damu inayozungumza kupona, kusamehewa, kurejeshwa, kuinuliwa, damu inayozungumza foundation yake Mwenyezi Mungu. Ninaitia hiyo damu ya Yesu ikaweza kunitakasa, ikaweza kuniweka huru mimi na nyumba ya baba yangu na familia yangu. I plead the blood of Jesus. Hiyo damu ikazungumza majira haya, kama vile Danieli walipoomba na wakapata kufunguliwa. Yes, na kama vile umetuambia katika Ufunuo 12 ya kwamba walimshinda adui shetani, na hiyo inazungumzia kuhusu kanisa ambao ni sisi. Hiyo damu ya Yesu tunaitangaza siku ya leo ili iweze kumshinda adui shetani kwa muda wa miaka nenda miaka rudi, umateka ambao ameleta katika bloodline. Leo tunaachilia damu ya Yesu ili ikaweza kumshinda adui ibilisi shetani, ikaweza kuangamiza mateso, Ikaweza kuangamiza maradhi na magonjwa, umaskini, kufinyiliwa. Leo tunatangaza damu ya Yesu iingie katika bloodline, ikazungumza yale mambo mazuri ambayo Yesu alileta pale msalabani, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Sasa tunataka kuomba kama vile hawa wapendwa waliotutangulia waliomba. Nimesema ya kwamba ni muda ndio hatuna, lakini katika Agano Jipya there are two instances, two situations. Situation ya kwanza ilikuwa ni Petero. Petero alimkana Yesu mara tatu, na hilo jambo liliingia katika maisha yake na katika uzao wake. Lakini kwa sababu Yesu ni wa huruma, alipomuuliza Petero mara tatu, Petero alikubali kukanusha mara tatu, na kwa hivyo huo mlango ukafungwa. Na ndio sasa Petero akaweza kuingia na akawa mchungaji. He was among the pillars katika Yerusalemu, kanisa la kwanza. Kama hangekanusha mara tatu, Petero huduma yake ingepepetwa na ingeangamizwa, and he would not go anywhere. Kwa hivyo unaona alikubali Yesu, na hiyo ni kumaanisha alikubali damu yake, na alipokanusha mara tatu, hakuwa anakanusha tu kwa niaba yake peke yake. It was going to be generational, zile zitakuja kupona. The second instance, kuna wakati Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, manabii na walimu walikuwa wanafunga na kuomba na kumwabudu Bwana, na kati yao kulikuwa na huyu jamaa anaitwa Manaen, na Biblia inasema vizuri sana alikuwa wa kunyonya pamoja na Herode. So definitely ni kama alikuwa ametoka mlango wa Herode. Na hiyo mlango wa kina Herode, unajua kulikuwa na laana ambayo ilikuwa inaitwa Herodian curse. Kwa sababu yule Herode aliyekuwa wakati wa Yesu alizaliwa aliua watoto wengi na akakufa. Already alikuwa amefungua mlango wa laana. Naye yule Herode aliyekuwa wakati wa Yohana Mbatizaji aliua Yohana Mbatizaji. Haya, naye yule Herode aliyekuwa wakati wa Matendo ya Mitume akamuua Yakobo. Herodian curse. Lakini Manaen tunaambiwa alikuwa wa kunyonya na Herode. This man must have brought identificational repentance, na maisha yake ikaweza kuwa sawa. So it is there in the Bible. In the New Testament, it is there. Na katika Ufunuo tumesoma walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo tunataka kuomba sasa kwa niaba ya nyumba za baba zetu. We want now to deal with the two areas: pombe na wizi, robbery, kunyang'anya, kuchukua mali. Wewe unaweza kuwa haujui, baba yako anaweza kuwa aliua business partner and you don't know. But now when we pray this prayer, Mungu ni mwaminifu. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, mimi na nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu na familia yetu tuko mbele zako katika koti ya mbinguni kwa damu ya Yesu na haki ya Yesu, tukiomba kusamehewa dhambi zote, makosa yote, maovu yote na kila aina ya mashtaka ambayo adui anatumia kinyume nasi, ile tunajua na ile hatujui, inayoguzia pombe na kuiba na kunyang'anya na kupora mali za watu na kufanya maagano mabaya ili kupokea mali. Tunaomba kusamehewa, kuinua madhabahu ya pombe na kuitolea dhabihu, dhabihu za wanadamu. Kuna wale walikufa baada ya kunywa hiyo pombe.
Kuna familia zilisambaratika kwa sababu ya pombe. Kuna watoto hawakusoma kwa sababu ya pombe. Tunaomba kusamehewa. Pombe tuliyomwaga chini ya mchanga ikaleta umateka, tunaomba kusamehewa. Damu ya Yesu iondoe hiyo umateka. Damu ya Yesu iondoe laana zote. Tunatubu mali za watu tulizochukua, hata kuua watu tupate mali. Tunaomba kusamehewa. Damu ya Yesu iondoe hiyo milango ya pombe. Damu ya Yesu ikafunga, isitumiwe kinyume nasi tena. Hiyo milango ya wizi, kupora mali za watu na unyang'anyi, damu ya Yesu ifunge hiyo milango, isitumiwe tena kinyume nasi, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa haki, pitisha hukumu ya kwamba tumepona, tumefunguliwa, tumeinuliwa, tumerejeshwa, tumebarikiwa, na ya kwamba laana ya pombe na wizi na unyang'anyi ivunjike katika jina la Yesu. Complication yote inayoletwa na hiyo mambo mawili ambayo tumeumia miaka mingi ikafika mwisho katika jina la Yesu. Umaskini ufike mwisho, kufinyiliwa ifike mwisho, kutosoma ifike mwisho, magonjwa ambayo haina tiba ifike mwisho katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniweka huru mimi na familia yangu. Na sasa ninavunja hiyo mateka. Natangaza nimefunguliwa, nimeinuliwa, nimerejeshwa, nimekombolewa, nimebarikiwa. Magonjwa ya kila aina inayohusiana na pombe na unyang'anyi, tokeni ndani yangu. Achilia watoto wangu, achilia nyumba yangu. Umaskini hama katika jina la Yesu. Leo tumeingia katika pumziko katika jina la Yesu. Asante Bwana, nimeomba hayo na kuamini imetendeka katika jina la Yesu aliye Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Baba Mungu, ninawafunika na damu ya Yesu. Ninatangaza imetendeka. Madhabahu ya pombe imevunjika. They are overthrown. Madhabahu ya wizi, ukora, unyang'anyi, kuwadhulumu wengine, it's broken. Hiyo issue imefika mwisho katika bloodline. Na complication yote ilikuwa inafuata hiyo mambo mawili is over. Kwa hivyo natangaza freedom. Pokea uhuru wako, pokea kuinuliwa, pokea uponyaji, pokea urejesho, pokea kibali, pokea kuinuliwa, pokea urejesho wa maeneo yote, pokea uponyaji in the name of Jesus. Na sio hiyo tu, natangaza maeneo yale mengine yote, ingia katika uponyaji sasa. Ninaamini Roho Mtakatifu anakuguza. Ile ambayo ilikuwa ni milima, mambo ilikuwa sugu, the Holy Spirit is melting them in the name of Jesus. Kwa hivyo wewe pokea, pokea, pokea your share. Pokea katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wahudumie. Minister to them now. Minister to them now. Waliokuja kwa sababu ya maombi kwa ajili ya huduma, minister to them now. Let them receive restoration. Waliokuja kwa sababu ya magonjwa ya kila aina, pokea uponyaji. Pokea uponyaji wa nerves. Pokea uponyaji wa mishipa ya damu. Hiyo clot I neutralize it by the blood of Jesus. Ingia katika uponyaji. Hiyo ndoa ingia katika uponyaji. Masomo, hawa watoto wasome mpaka vyuo vikuu. In the name of Jesus. Wacha hiyo huduma ipone katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Asante ewe Bwana. We thank you, Lord. Asante Bwana.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.